Shehena ya madini ikiwa uani nyumbani kwa mmoja wa wakazi wa jiji la Arusha. Shehena hii imebainika baada ya polisi jijini Arusha kuwakamata watu wawili wakitorosha madini kwa kutumia usafiri wa basi kwenda nchi jirani ambao wametaja maficho yao. Msako huu umeongozwa na Waziri wa Madini Dotto Biteko, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo, Kamanda wa Polisi Jonathan Shana na wataalamu wa madini.
Unajua faini ya mtu binafsi?
Hapana.
Akizungumzia tukio hili, Waziri Biteko amekemea tabia hii na kusema iwe fundisho kwa Watanzania wanaojihusisha na utoroshaji wa madini na akawataka wafanyabiashara kutumia masoko ya madini yaliyoanzishwa na serikali.
Tukio hili kwa Watanzania wote wanaojihusisha na madini na wale wasiojihusisha na madini liwe somo kwetu. Mimi nilikuwa na furaha Arusha, tumefungua duka juzi tu, lile soko linafanya vizuri sana. Madini yaliyouzwa pale ni kilo 14,074.47 na karati 6,636. Jumla ya fedha zilizokuwa traded ndani ya siku hizo bilioni 2.5. Halafu wanatokea wapuzi wachache wanataka kuharibu sura nzima ya wachimbaji wa Arusha.
Aidha, Waziri Biteko amesema yapo baadhi ya masoko ya madini ambayo hayafanyi vizuri ikiwemo Katavi, ambapo ametuma timu ya wataalamu wa madini kubaini tatizo.
Nimeshatuma watu wangu wafuatilie kwa kina, lakini jambo ambalo naweza kusema kwa ujumla tu ni kwamba watu bado hawajaelewa. Lakini nataka niwaambie tu kwamba mtu yeyote anayekwepa kuuza madini kwenye masoko haya anatafuta mambo mawili. Moja, anatafuta jela, la pili anatafuta kufilisika.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ameomba mahakama kutoa adhabu kali kwa wanaobainika kujihusisha na utoroshaji wa madini.
Kuhakikisha kwamba zinatolewa adhabu kali ili mwisho wa siku watu waache kabisa mchezo wa kutorosha madini.
Kufuatia kiasi hicho cha kilo 31.5 kukamatwa mkoani Arusha, gavana mkazi wa Benki Kuu tawi la Arusha Charles Yamo amesema amepokea madini hayo na yatahifadhiwa kwa mujibu wa sheria, huku kamanda wa polisi mkoa wa Arusha Jonathan Shana akisema wamejipanga kuhakikisha madini hayatoroshwi.
Niwahakikishie ni kwamba hizi ziko mikononi salama, kwa sababu sisi ndio custodian wa serikali.
Wajisalimishe mara moja, tutawafuata popote.